Habari za saizi waungwana, waungwana, waungwana. Nataka kuwajulisha kwamba mzigo umefika. Oda yako ulioagizia tayari imefika. Kwa hiyo tegemea kupostiwa mzigo wako au kuletewa mzigo wako ndani ya hii wiki, yaani kesho Ijumaa na Jumamosi nitakuwa nazituma kwako wewe ambao uliplace order zako. Kwa wale ambao hamja place order, hamjaagizia chochote, nataka kuwashawishi tena kwa nia nzuri kabisa jamani, watu wazima wenzangu, kama una matatizo yoyote ya afya, kumbuka magonjwa, 80% ya magonjwa yote ya mwili yanaanzia kwenye mfumo wa chakula ambao unaanzia kinywani kwenda tumboni na kuendelea na kupitiliza. Na chakula tunachokula ndicho ambacho kinaenda kutupa usawa ndani ya afya, ndani ya mwili. Sasa kama vyakula mmeng'enyo wake sio mzuri, ni majanga. Sijui nikuulize mwenzangu, lini wewe uliwahi kufuatilia mfumo wako wa chakula au kusafisha tumbo? Kuna kusafisha na kusafisha. Sasa hii haisafishi tumbo tu, lakini inarekebisha madhara yoyote ndani ya mfumo wa chakula ambao ndio chanzo cha magonjwa mengi. Na nikisema mfumo wa chakula magonjwa mengi, sina maana kwamba ni mtu tu ambaye anakosa choo, hapana. Kuna mambo mengi, magonjwa mengi sana ambayo yanahusika moja kwa moja na mfumo wa chakula. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini hata magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, makansa ya aina tofauti tofauti yanaanziaga huko huko. Ndio kwa sababu wataalamu wanakuambia 80% ya magonjwa ya binadamu yanaanzia katika mfumo wa chakula. Sasa hii ni product ambayo inaenda kuneemesha, inaneemesha mfumo wako wa chakula. Kama ambavyo wapenda utumbo kama mimi, unaona jinsi ambavyo utumbo unavyokuwaga na ile grease fulani hivi, ule nani fulani, ile rojo fulani lile. Sasa lile rojo likishabana kule kwenye utumbo wako vya kutosha, lile rojo linatengeneza wadudu, lile rojo linatengeneza magonjwa, lile rojo linaziba mmeng'enyo wa chakula na mmeng'enyo wa chochote utakachokitumia kupitia kwenye kinywa chako. Kwa hiyo hata kama wewe ni mgonjwa, unakula madawa ya aina yoyote ya kumeza, jihakikishie kwamba mfumo wako wa chakula umejiongeza. Vinginevyo utameza madawa ndugu yangu, na kumeza madawa lakini yanatokea tu kwenye choo, lakini hayaendi kufanya kinachohitajika. Mwisho wa siku tunasema madaktari wamenipima na kunipima, hamna walichokiona, hamna kilichoendelea. Kumbe kuna sehemu ambayo hatujarekebisha. Hii ni kwa afya yako, hii ni kwa ulinzi wa afya yako au kwa tiba ya kile ambacho kinakuendelea. Unaona? Tumia dawa zako za hospitali kama kawaida, lakini ziwezeshe kufanya kinachohitajika. Hapa ni STC 30. Huu ni wimbo ulio bora huu. Huu ni wimbo ulio bora unaotengeneza kurekebisha magonjwa zaidi ya 130. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa yote yanaanza kwenye seli shina za mwili. Hata kama una ugonjwa namna gani unatoka kwenye mwili wako, ndio. Kama ni ndio, basi ujue magonjwa yanatokea kwenye seli shina ya mwili. Ndipo pale ambapo daktari anakupima, unapita kwenye vyombo na mavyuma na nini na damu na mikojo, wanakuambia una tatizo hili. Linatoka wapi chanzo chake? Yani kiini chanzo, yani mzizi wa tatizo ni seli shina. Rekebisha seli shina zako za mwili ili kuachana na magonjwa ambayo yanaweza kukushambulia au yanakushambulia tayari. Chakula cha mwili cha seli shina ni STC 30, ni organic, haina madhara yoyote, na ndiyo ambayo Mungu alivyotuumba akatuweka kwenye bustani ya Edeni, hakutuwekea madonge. Madonge ni teknolojia ambayo imekuja nzuri ndiyo, lakini madonge yana sumu.
Safisha sumu zitokanazo na madawa, safisha sumu zitokanazo na mazingira unayoishi, ambayo ni pamoja na hewa tunayovuta, vyakula tunavyokula, na mambo mengine mengi tu ambayo yanasababisha miili yetu inajawa sumu na seli shina zetu zinakuwa na mapungufu na magonjwa yanakita. Kwa hiyo jitahidi kugharamia afya yako. Gharamia afya yako kulikoni unavyoweza kugharamia chochote. Afya yako ni utajiri wako. Afya yangu ni utajiri wangu. Jamani, tuwasiliane kwa wale ambao hawajafanya oda zao, lakini kwa wale ambao tayari mmefanya oda zenu, na kusisitiza hakikisha unatumia STC 30 kila siku asubuhi kwa kati ya miezi 3 mpaka 6, na hata kama huna matatizo jikinge, lisha seli zako ni muhimu. Na hii hapa utakapopata utawasiliana na mimi kama sijakupa maelekezo, ili nikuelekeze jinsi gani ya kuitumia. Hii kitu ni mwisho wa matatizo, unaona eh? Alafu sio tu kwamba inarekebisha vipi, lakini pia wenye matatizo ambao wanaambiwa kwamba punguza hiki, punguza mafuta, punguza unene, mgongo unauma, sijui vitu gani vitu gani, vyote ndugu yangu, vyote, kwa sababu hii itaenda kuondoa mafuta uzembe. Kama Susan mimi naitumia hii, hii naitumia sana. Nitakupa maelekezo zaidi utakapokuwa umeichukua. Kwa hiyo popote pale ulipo, popote pale ulipo, nasema na wewe ambayo uko Marekani, nasema na wewe ulioko Tanzania, nasema na wewe ulioko Burundi, Rwanda, Kongo, Somali, kokote pale. Nasema na wewe ulioko Uarabuni, kokote. Wale ambao mnajua kwamba mimi nawasambazia, basi usisite kuwasiliana na mimi, nitahakikisha kwamba umepata products zako haraka iwezekanavyo. Asante, asante sana.